Hamjambo wanafunzi, leo ningetaka tuangazie mambo mengi ama swala la karatasi ya tatu ambayo ni muhimu. Kama unavyojua ya kwamba karatasi ya tatu ni karatasi ambayo mwanafunzi aliyejipanga vizuri anaweza kupata alama zaidi ama alama nyingi. Kwa hiyo ni muhimu ukiwa pale nyumbani uambatane nami ili tukaweze kulijadili swali moja ambalo limetoka katika tamthilia ya Kigogo. Tamthilia ya Kigogo. Hiki ni baadhi ya vile vitabu ambavyo tunavisoma ama tumevisoma. Kwa hiyo kuna swali hili linauliza maneno haya ama ni nukuu. Ni nukuu ambayo imetolewa katika Kigogo. Ukitaka kula asali kaa na nyuki. Nukuu. Swali la kwanza linauliza eleza muktadha wa dondoo. Swali la pili linauliza bainisha mbinu iliyotumika katika dondoo hili. Cha inauliza eleza jinsi wahusika walivyofaidika kutokana na kukaa na nyuki. Hilo ni swali muhimu sana, na ni muhimu mwanafunzi kujua kwamba maswali kama haya yanakaribiana ama yanaoana, na mara nyingi iwapo hautaelewa swali la kwanza, ni vigumu pia kuelewa labda maswali ambayo yanafuatia. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kuteua yale maswali katika karatasi ya tatu. Kwa hiyo swali la kwanza linauliza mwanafunzi aweke muktadha katika dondoo. Kuweka muktadha katika dondoo unafaa kutaja mzungumzaji wa maneno haya, ni waambiwa ni kina nani, walikuwa wapi na sababu. Swali hilo hubeba alama 4. Kwa hivyo katika majibu haya tunafaa kusema maneno haya yalisemwa na Boza. Boza alikuwa katika karakana yao ya uchongaji vinyago. Pale walikuwa na Sudi, pia walikuwa na Kombe. Walikuwa na Kombe au Sudi na Kombe walikuwa wanarejelea nani? Haya mazungumzo walikuwa wanarejelea Ngurumo. Ngurumo ambaye alikuwa mhusika ama alikuwa rafiki wa karibu wa Asia, na ni kupitia kwa Ngurumo ambapo huyu Asia aliweza kupata kandarasi ya kuoka keki. Kwa hivyo ni muhimu kujua. Kwa hiyo swali hilo kila sehemu linafaa kuwa na sehemu 4 na kila sehemu inafaa kubeba alama 4. Tumesema maneno ni ya Boza, alikuwa katika karakana ya kuchonga vinyago, alikuwa na Boza, alikuwa na pia na Sudi, na walikuwa wanarejelea Ngurumo. Ngurumo alikuwa mhusika ama alikuwa rafiki ya karibu ya Asia, na alikuwa anazungumzia Asia kupata kandarasi ya kuoka keki. Kwa hiyo ni kutokana na ule uhusiano wa karibu wa Asia na nani na Husuda na pia Ngurumo, akaweza kupewa ile kandarasi ya uokaji wa keki. Kuna swali la pili ambalo linauliza bainisha mbinu iliyotumika. Mbinu iliyotumika pale ni methali, na ile methali ni fuata nyuki ule asali. Kwa hiyo mbinu ya lugha unafaa kutaja moja kwa moja. Tunasema ni zile ambazo zimetumiwa na mwandishi kuremba kazi yake. Kwa hiyo pale ni methali. Swali la tatu linataka sisi tujue vile wahusika wafuatao walivyofaidika. Kwa hiyo ni vipi kukaa na nyuki waliweza kupata asali.
Kwa hivyo walifaidika vipi? Kwa mfano tukisema, tukiangalia wahusika hawa, Chopi. Chopi unafaa kujua ya kwamba ni tarishi wa Majoka. Kwa hivyo alikuwa anamlinda Majoka, anatembea na yeye kutoka mahali hapa kwenda mahali pengine. Hivyo basi riziki yake aliweza kupata kutokana na uhusiano wake na Majoka. Hiyo ndio sababu wengine wakienda kupata riziki sokoni ambayo ilikuwa inafungwa, yeye alikuwa anapata kwa Majoka. Kwa hiyo alikuwa tarishi. Watu walivyokuwa wanasema wana shida kwa sababu ya kufungwa kwa soko, huyu tarishi wa Majoka ama Chopi alikuwa na ushirika karibu na Majoka, hivyo hakuenda sokoni ili atie tonge mdomoni. Aliweza kupata riziki yake kutoka na Majoka. Kwa hiyo kuna kukaa pale nyuki ni Majoka na anapata ile riziki yake, ndiyo tunasema ni asali. Tukiangalia Kenga, Kenga tunasema ni mshauri mkuu wa Majoka. Kwa hivyo alipata kila alichohitaji kutokana na kumfanyia kazi Majoka. Ndiye aliyekuwa anatumiwa kuwanyamazisha wale wapinzani wa Majoka na kuhakikisha hata pia ndiye aliyesababisha soko la Chapa Kazi kufanya nini? Kufungwa. Kwa hivyo tunasema aliweza kufanya hayo mambo yote. Kwa hivyo kutokana na kutekeleza hayo mambo yote, kunyamazisha wapinzani, kufunga soko, kushauri Majoka visivyo ama vibaya, aliweza kupewa kipande cha ardhi. Naona pale Majoka akimwambia ya kwamba sehemu yako inakusubiri ama sehemu yake inamsubiri pale sokoni. Kwa hivyo aliweza kupata kisehemu kutokana na ushirika wa Majoka. Kuna Ngurumo. Kupitia kwa Ngurumo Asia anapata kandarasi, kwa hiyo tunajua hivyo, ya kuoka keki ambayo ingetumika siku ya uhuru ama kusherehekea uhuru. Aidha anatumiwa na Majoka kutekeleza vitendo vya kiuni kama vile kuwaua watu, na baada ya kuwaua watu mwishowe analipwa. Kwa hivyo kutokana na matendo yake analipwa. Kwa hivyo tunasema Ngurumo aliweza kufaidika kutoka kwa Majoka kupitia yale matendo yake. Kuna Mama Pima. Mama Pima tunasema alikuwa ana uhusiano na Husuda. Tunasema ni mkoi wa Husuda, mkoi wake Husuda. Kwa hivyo kutokana na ujamaa, kutokana na ukoo, aliweza kufanyiwa mambo mengi. Kwa mfano, aliweza kupewa kandarasi ya kuoka keki, aliweza pia kupewa leseni ya kuuza pombe haramu ambayo iliweza kuleta madhara mengi katika jamii ya Sagamoyo. Vile vile kuna polisi hawakwenda kule kwake, wakiangaisha watu wengine, hawakumhangaisha yule Mama Pima, manake alikuwa amepewa leseni ama ruhusa na Majoka. Kwa hivyo kule kukaa ama kuwa karibu sana na Husuda na Majoka aliweza kufaidika. Kwa hivyo aliweza kuuza pombe haramu, aliweza kupata mapato kupitia pombe haramu. Kwa hivyo swali letu linafikia pale. Unapolifuata jaribu kujaribu kulienda tena, kuliangazia tena na kulichambua tena. Asanteni.